Nguvu za kijeshi mara nyingi hupimwa kwa uwezo wa nchi katika anga. Jeshi la anga sio tu nguzo ya ulinzi wa taifa, bali pia kigezo cha ushawishi wa kisiasa na kijeshi duniani. Hapa tunaangalia nchi tano zenye vikosi vikubwa na vyenye nguvu zaidi vya anga duniani, tukichunguza sio tu idadi ya ndege na marubani, bali pia mchango wa nguvu hizo katika siasa na usalama wa kimataifa. Moja, Marekani. Marekani inabaki kuwa taifa lenye jeshi la anga kubwa na lenye nguvu zaidi duniani. Jeshi la anga la Marekani USAF lenye makao yake makuu katika Pentagon lina zaidi ya ndege 5200 za kivita na waajiriwa zaidi ya 330,000 wa huduma ya moja kwa moja. Kando na hilo, Marekani ina marubani wapatao 37,000 kila mwaka wakihusishwa katika jeshi la anga, jeshi la wanamaji, majini na jeshi la nchi kavu. Zaidi ya makombora 400 ya masafa marefu ya nyuklia ICBMs yanaliimarisha taifa hili kama ngome ya nguvu kubwa za kijeshi za dunia. Uchambuzi wa hali hii unaonyesha kwamba Marekani inategemea teknolojia ya hali ya juu, usambazaji wa mabara na uwekezaji mkubwa katika utafiti na maendeleo ili kuhakikisha kuwa inabaki mstari wa mbele. Kwa mfano, ndege za kizazi cha tano kama F-22 Raptor na F-35 Lightning II sio tu ndege za kivita bali pia alama ya ubabe wa kiteknolojia wa Marekani. Changamoto kuu kwa Marekani, hata hivyo, ni gharama kubwa za kudumisha mfumo huu na ushindani unaokua kutoka China pamoja na Urusi. Mbili, Urusi. Urusi ikifuatia Marekani inajivunia vikosi vya anga na anga za kijeshi zenye askari wapatao 170,000 pamoja na marubani kati ya 4,000 hadi 5,000. Nchi hii ina ndege zaidi ya 4200 zinazotokana na makampuni ya ndani kama Sukhoi, Mikoyan, Tupolev na Ilyushin. Miongoni mwa ndege mashuhuri za kivita za Urusi ni Su-57, Su-30 na Su-35 ambazo zimekuwa zikitumika katika mazoezi na pia katika migogoro ya moja kwa moja kama Ukraine pamoja na Syria. Uchambuzi wa nguvu hizi unaonyesha kwamba Urusi imekuwa ikitegemea sana historia yake ya anga tangu enzi za Umoja wa Kisovieti. Uwepo wa kiteknolojia ya ndani unailinda dhidi ya vikwazo vya Magharibi, lakini changamoto ni ukosefu wa rasilimali za kifedha na upungufu wa vifaa vya kisasa vinavyolingana na teknolojia ya Marekani. Hata hivyo, katika vita vya eneo la Ulaya Mashariki, ndege hizi zimeendelea kudhihirisha umuhimu wa nguvu za anga katika mikakati ya kivita. Namba tatu, China. China kupitia jeshi la anga la ukombozi wa watu wa China PLAAF imekuwa ikiibuka kama mpinzani mkuu wa Marekani na Urusi. Nchi hii inamiliki ndege zaidi ya 3300 na marubani kati ya 3500 na 4000. Katika maonyesho ya anga ya Zhuhai mwaka 2024, China ilionyesha ulimwengu jinsi teknolojia yake imepiga hatua kubwa kuanzia ndege za kivita za kisasa, ndege za kubeba mizigo, mifumo ya kuongeza mafuta angani hadi helikopta na mbinu mpya za kiteknolojia. Hatua kubwa zaidi ilikuwa kuanzishwa kwa meli yake ya kwanza ya kubebea ndege, Fujian, ambayo ni kazi ya mikono ya ndani bila kutegemea muundo wa Kisovieti. Uchambuzi wa hali ya China unaonyesha kwamba taifa hili linajenga uwezo wa anga sio tu kwa ajili ya ulinzi wa taifa, bali pia kama chombo cha kusukuma mbele sera ya nguvu kuu ya karne ya 21. Kwa kuwa na malengo makubwa katika bahari ya kusini ya China na mvutano kuhusu Taiwan, ndege na teknolojia zake za kisasa zimekuwa nyenzo ya kisiasa na kijeshi yenye umuhimu mkubwa. Namba 4, India. India kwa upande wake inashikilia nafasi ya nne ikijivunia urithi wa kijeshi wa muda mrefu na juhudi za kisasa za kujitegemea. Jeshi la anga la India IAF lina zaidi ya marubani 3800 waliopo kazini huku likiwa na upungufu wa zaidi ya nafasi 4200 za marubani. Jeshi la wanamaji nalo linaongeza takriban marubani 650 hasa kupitia meli kubwa ya kubebea ndege INS Vikramaditya. Meli hii inabeba ndege za kivita kama MiG-21K pamoja na helikopta za Kamov na Sea King. Ndege za mafunzo kama Hawk MK-132 na Pilatus PC-7 MK2 zimekuwa msingi wa kuandaa marubani wapya. Uchambuzi wa hali ya India unaonyesha mchanganyiko wa ndege kutoka vyanzo mbalimbali: Urusi Su-30 MKI, Na MiG-29, Ufaransa Rafale na Mirage 2000, Uingereza Jaguar, pamoja na ndege za ndani kama Tejas. Changamoto kuu kwa India ni utegemezi mkubwa wa uagizaji wa ndege na sehemu za vipuri, jambo linaloathiri uhuru wa kijeshi. Hata hivyo, juhudi za ndani kupitia mradi wa ndege ya kizazi kipya na uwezekano wa ununuzi wa ndege za Marekani na Urusi zinaashiria mustakabali wa kupanua nguvu zake za anga. Namba 5, Japan. Japan ikihitimisha orodha hii ya tano bora, inategemea jeshi lake la kujilinda anga JASDF lenye ndege zaidi ya 1400 na marubani kati ya 2000 hadi 2500 likisaidiwa na karibu askari na raia 50,000. Nchi hii imewekeza sana katika ndege za kisasa hasa F-35A za Marekani na kuendeleza ndege zake za ndani kama Mitsubishi F-15J na F-2. Helikopta zake ni pamoja na UH-60J Black Hawk, APEC au Apache AH-64 na Cobra AH-1 zikisaidiwa na ndege za kuongeza mafuta angani kama Boeing KC-767. Uchambuzi wa nguvu za Japan unaonyesha msisitizo wa taifa hili kwenye kujilinda, lakini pia linapanua uwezo wake kupitia meli zinazoweza kurushia ndege za F-35B, jambo linaloiweka kama mtumiaji mkubwa zaidi wa ndege za kizazi cha tano baada ya Marekani. Kwa kuzingatia mvutano katika bahari ya Mashariki ya China na hatari ya Korea Kaskazini, nguvu za anga za Japan zimekuwa kizuizi cha moja kwa moja dhidi ya vitisho vya eneo. Kwa ujumla, nchi hizi tano, Marekani, Urusi, China, India na Japan, ndizo nguzo kuu za nguvu za anga duniani. Kila moja inatumia rasilimali, teknolojia na mikakati yake kulinda maslahi ya kitaifa na kuendeleza ushawishi wake wa kisiasa. Tofauti za kijiografia, kiuchumi na kisiasa huathiri namna zinavyotumia nguvu zao, lakini jambo moja ni wazi: vita vya siku zijazo vitategemea zaidi udhibiti wa anga kuliko ilivyowahi kushuhudiwa hapo awali.